Loane.
Nenda, nenda.
Yo tu wewe. Yo Loane. Kabe testi Diana John, kwa kuwa umeamua kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sasa mimi nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mbona mwimbi? Kristo jua utawala. Zedines Elias, kwa kuwa umeamua kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sasa mimi nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bonyea tu. Usiogope tope. Nenda, nenda kabisa bado kabla kukomaa. Bado, bado.
Mwingine? Karibu na kubarikiwa ufalme wa Baba na Unalisikia? Usiogope. Nani jina? Elizabeth Justin, kwa kuwa umeamua kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sasa mimi nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bonyea taratibu tu. Unaona, mwambie na wenzako wako huko nyuma. Njoo. Kuna mwingine?
Nakuja.
Nikutukuziwa, siyaogopi mawimbi. Simame hapa hivi. Wapi sikia tope? Eh, sasa huku ndo hatari. Bonyea kabisa hapo nani? Angel Hamis, kwa kuwa umeamua kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sasa mimi nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bonyea taratibu.
Nenda tu, piga tu magoti. Yaani nenda, usiwe na wasiwasi. Nenda.
Okay. Kuna mwingine?
Yupo mmoja wa mwisho.
Amebaki wa mwisho. Ukingoni mwa Yordani ninaangamia baragumu ya
Sikia tope baba. Tope liko huko.
Simba kimeleta alama, temperature imepanda.
Ramadhani. Elina Ramadhani, kwa kuwa umeamua kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sasa mimi nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Nenda, shika mkono, shika mkono. Bonyea tu. Usigeuke nyuma, kuna tope. Nenda tu wewe, hatua hiyo.
Barikiwe sana Elina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mwingine? Halo, subiri kidogo Elina. Yupo mwingine? Hayupo? Huyu ndio wa mwisho. Haleluya.
Amina.
Mwana kondoo ameshinda. Jamani, huu ni ushindi ambao Yesu mwenyewe amejipatia. Na kwa kadiri watu wanavyokuwa wakiendelea kujifunza kuhusu habari njema za ufalme, agizo la Yesu anasema aaminie na kubatizwa atafanya nini?
Ataokoka.
Asiyeamini, kwa sharti la Injili lazima mtu aamini.
Atahukumiwa. Bado mmoja, bado mmoja.
Kuna mmoja
Wema Nyakitonto.
anakuja. Nenda baba. Nilikuwa nishaanza kupiga injili hapa ya ubatizo.
Wema wa Nyakitonto bado.
Mwambie aje afanye haraka asitoke huko.
Au anaogopa maji? Nakubali. Wema Yasini, kwa kuwa umeamua kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sasa mimi nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Jamani, ubatizo wa kweli ndio huu wa maji mengi. Haleluya. Amina. Wema, subiri kidogo, tutoe hapa kidogo neno. Wengi leo wanadanganywa, wengine wananyunyiziwa nini, alafu wanawekewa alama ya nini? Ubatizo maana yake ni kuzamisha. Zamisha. Unafanya nini? Unazamisha utu wa kale, na hatimaye unapotoka kwenye maji ni ishara ya kuwa kiumbe kipya, na hiyo ina maana ya kwamba unakufa pamoja na Kristo katika dhambi, lakini unafufuka katika upya wa uzima. Haleluya! Kwa hiyo wale wote ambao wanataka kuja kuonana na Yesu atakapokuja, sharti wazaliwe mara ya pili kwa njia ya nini? Ubatizo. Tena ubatizo wa namna gani? Maji mengi, sio maji peke yake. Sababu kuna watu leo wengine wananyunyiziwa, wengine wanaruka moto, wengine wanaruka bendera, wengine wanachapwa viboko, wengine wanapigwa makofi. Hizo zote sio batizo. Ubatizo wa kweli ni wa kuzamishwa majini. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimkaribishe mtumishi wa Mungu atufungie kwa ombi. Karibu sana.
Tuombe.